Hello.
Hello, habari gani?
Nzuri sana.
Naongea na nani?
Unaongea na Redempta.
Redempta.
Eh,
Redempta, habari ya asubuhi.
nzuri.
Nimepata ujumbe kwamba ungependa kupatanishwa.
Eh,
Na nani?
na bradhangu Dominic.
Bradhako mkubwa.
Eh.
Kwani ulimfanyia nini? Umekuwa kichwa ngumu?
Eh?
Ulimfanyia nini?
Unajua nilikuwa naishi kwake, ndiye alikuwa ananisomesha na after kufanya form 4 nikatoroka kwake nikaolewa.
Ukatoroka ukaenda ukaolewa.
Eh.
Baada ya kumaliza form 4.
Eh.
Una miaka mingapi sasa hivi?
24.
24. Kwa hivyo okay, ulimaliza shule lini?
2013.
2013, ni miaka 2 iliyopita. Ukiwa na miaka 22. Alafu ukaenda ukapata mwanamume moja kwa moja ukaolewa.
Eh.
Alafu nini katokea baada ya kuolewa? Mlikosana na ndugu yako ama alikuwa anajaribu kushauri usiende usiolewe ukakataa ama ilikuwaje?
Kutoka nini niolewe, hatuongeleshani, na mwezi wa 6 walikuwa nyumbani wakipanga nini harusi ya mamangu. Sasa nilisikia aliteta sana kunihusu. Ndio maana nikaamua nimuombe msamaha.
Umuombe msamaha ili uhusiano uweze kurudi sawa. Na hii ndoa yako iko sawa? Hauna upitii tatizo lote katika ndoa lako?
Iko sawa.
Uko sawa? Umepata mtoto, umepata watoto?
Nimepata mtoto.
Mtoto, uko na mtoto mmoja? Okay, na unawasiliana na ndugu zako wengine ama mama wazazi?
Nawasiliana na wao.
Na huyu ndugu yako ndio peke yake uzungumze naye? Okay. Haya basi, Redempta. Ishikilie hapo nipigie ndugu yako simu
Sawa.
ili muweze kuzungumza. Na kwani unasikiza radio ama unanisikiza?
Nakusikiza.
Naomba uzime hiyo radio tafadhali, ili wakati nitakuwa na kuweka hewani na ndugu yako.
Hata nimezima hiyo, iko kwa jirani.
Tafadhali tuwasiliane mimi na wewe na ndugu yako. Haya, usikate simu, shikilia hapo kidogo, nitakaporudi nilikuwa napigia ndugu yako simu. Halo Bwana Dominic.
Yes.
Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi. Na kupigia simu kutoka Radio Jambo. Sijui kama mali huko unasikiza Radio Jambo.
Nasikiza.
Umewahi unasikiza ama umewahi kusikiza?
Nishawahi kusikiza.
Umewahi kusikiza eh?
Saa hii niko kazi.
Oh, sasa uko kazini eh?
Yes.
Lakini tunaweza ongea kidogo, si ndio?
Yes.
Okay. Si umewahi kujua kusikiza kuhusu kitengo ambacho kinaitwa Patanisho?
Yes.
Wakati ambapo tunaleta watu wawili ambao wamekosana katika familia ama katika jamii pamoja.
Yes.
Sasa kuna dadako ambaye anaitwa Redempta, najua unamjua.
Namjua.
Redempta anasema kwamba anahisi kwamba alikukosea miaka kama 2 iliyopita.
Yes.
Na ameomba tumpatie nafasi aweze kukuomba msamaha.
Okay.
Sijui kama wewe unajua alikukosea ama labda ni hisia zake tu.
Kwangu ni hisia zake. Ya, na sina shida na yeye.
Hauna shida na yeye na hata haujui kama alikukosea.
Yes. Sijui kama alinikosea aswa, lakini najua kulingana na venye waga na behave. Ya, waga naona ni kama waga na feel kama guilty.
Ana feel guilty.
Yes.
Kwa sababu anasema wewe ndio ulimsomesha.
Yes.
Na alikuwa tata naishi na wewe ukamshughulikia kila kitu akamaliza shule.
Yes.
Lakini akaamua kuolewa mapema.
Yes.
Na wanasema kwamba huenda labda yuko kukufurahisha kwa sababu kutoka aolewe mpaka wa leo hamjakuwa mkizungumza.
Yes.
Hiyo ni kweli eh?
Ni kweli hiyo.
Na kwa, okay, labda nipatie nafasi Redempta. Umesikia ndugu yako yuko kwa line?
Ndio.
Hebu muombe msamaha tusikie.
Baba Steve,
Yes.
hakina kuomba na nyenyekea, aki unisamehe kwa yale nilikufanyia.
Ehe.
Hata mi nafeel nilikukosea sana juu kutoka hiyo siku hata sijawahi kukupigia simu.
Mhm.
Tunaomba unisamehe.
Mimi sina shida ya kuanzia leo juu uko na line yangu, wewe nipigie. Sina shida. Kwa hivyo mimi nimekusamea.
Haki, asante.
Karibu.
Na Redempta hujatueleza ulikuwa umemkosea nini?
Huyo brother yangu alinisomesha
Alikusomesha,
na after nini kumaliza masomo nilikuwa kwake nikatoroka.
Ulitoroka kwake. Hii kimbelembele ya 22 year old, eh? Alafu ikakwaje?
Nikaenda nikaoleka.
Ukaoleka. Okay, yani wewe wakati huo ulikuwa unafikiria tu mambo ya kuolewa, eh? Na sisemi kwamba kuna ubaya wa kuolewa, lakini unajua wakati mwingine Bi Redempta, ni vizuri sana kupata baraka kutoka kwa wazazi, mandugu na jamii mzima na wengine pale. Kama we unaamua tu unatoka nyumbani pale na ndugu yako amekulea mpaka umefika umri ambao unaweza oleka, unatoka tu bila hata kumwambia. Hiyo ilikuwa ni sawa kweli?
Hapana, haki nilikosea hata mbele ya Mwenyezi Mungu.
Lakini nafurahi kwamba umeweza kuomba msamaha. Kwa hivyo ndugu yako pia ni muungwana, hata vile anazungumza amesema yeye ana shida kwa sababu ni ndugu yako mkubwa. Ana shida. Kwa hivyo baada hapa nafikiri kwamba utampigia simu. Baada ya kumpigia simu mkae chini hata mzungumze zaidi ili sasa mwanze kuwasiliana, eh? Okay, na mzee wako amefika hata nyumbani kweli kuona wazazi?
Alienda.
Aliweza kuenda, eh? Okay, kwa hivyo vile tumekupatanisha na ndugu yako umefurahi?
Nimefurahia.
Maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia ndugu yako?
Bro,
Yes.
haki naomba kutoka leo tukue kitu kimoja,
Mhm.
na napenda tu nini tupange safari tuende nyumbani tukaongee.
Mimi sina shida na hiyo. Hata unaweza nitembelea juu hata unajua kwangu. Ndio sasa tuendelee na maisha vizuri. Mimi sina shida.
Wow. Wow. Pongezi sana.
Nimeshukuru kwa msamaha wako.
Karibu.
Na Bwana Dominic, mimi kibinafsi pia ningependa kupongeza sana
Yeah, asante.
kwa kumsamehe huyu dadako na pia kwa hatua ambayo ulichukua labda kumlea na kumsomesha na mambo kama hayo. Si mandugu wote huwa wanasaidia watoto wao, yani mandugu zao ama dada zao, kama vile ulifanya ndugu yangu, eh?
Yes. Ni kweli.
Na nafikiri kwamba baada hapa labda utakuwa unazungumza hata zaidi.
Yes.
Na labda tukimalizia, wewe ushauri gani uko nao kwa wale ambao wanakusikiza ambao labda pia wanapitia matatizo kama yako, kwamba si matatizo lakini unapata kwamba unalea ndugu yako dadako, alafu siku moja anakufanyia jambo fulani la kimadharau, ama labda anaiba vitu vyako ama anatoroka na mambo kama hayo?
Ushauri wangu haswa kwa vijana ambao wanasomeshwa, wanalewa ndugu zao na wazazi wao, ni vizuri tu wajue heshima si utumwa.
Kweli.
Ni vizuri kuwaheshimu, sababu unafanyia mtu haya juu ya maisha yake ya baadaye ikuwe mzuri.
Kweli.
So wasije wakakosea adabu, sababu ukiona mtu amejitolea hivyo uwaga, okay, you have the heart to help, eh?
You sacrifice.
Yeah, and you want your brother, your sister to be successful in the future.
Kweli, kweli, kweli.
So mtu akitoroka sasa, hata ushauri anaweza kwenda apate mambo mabaya, alafu hakukwambia anaenda wapi. So at times they put the people who want to help in a very awkward situation.
Very true.
Yeah, and I want them to always respect the people who have brought them up, because they can advise them even for their future, future life.
Kweli kabisa.
Ya, lakini mimi kama ndugu mkubwa sina ubaya wote na Redempta, na siku yote amekaribishwa kwangu kwa ushauri kwa jambo lolote.
Wow.
Ya, nilielewa tu ni hizi mbio za vijana.
Kwanza hii miaka 22, 23 wanasumbua sana.
Wanajua kushinda kila mtu na wako na mbio sana za maisha.
Wana mbio sana, lakini Redempta amelearn her lesson. Nafikiri kwamba baada ya kufika miaka 24 amekomaa sasa.
Yes. Amekomaa.
Haya basi, asante sana Bwana Dominic, eh?
Asante sana Gidi.
Na uwe na siku njema. Redempta, asante sana na uwe na siku njema, eh?
Yes. Sawa, nimeshukuru.
Haya basi, asanteni sana nyinyi wote.